Ulianza utekelezaji mnamo tarehe 6 Juni 2022 na muda wa utekelezaji unategemewa kuwa miezi 18, ambao tunategemea mradi kukamilika mnamo Disemba 6 mwaka huu 2023. 45.299 bila ya kodi ya ongezeko la thamani asilimia 18. Na mfadhili wa mradi huu ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100. Kwa hiyo utekelezaji mpaka sasa umefikia asilimia 23.
Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli ametutendea haki wana Rukwa. Ukiangalia toka jana mpaka leo tunatembelea miradi ambayo ni mikubwa sana, na hii imekuwa ni juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Tanzania nzima miundombinu yote inakamilika kwa wakati. Ninaamini kwamba kwa haya tunayoyafanya kwa sasa kwa mkoa wetu wa Rukwa, Mheshimiwa atupelekea salamu kwamba kura zote ni za kwake.
Ingia barabara hii ya Ntendo-Muze, naifahamu sana hii barabara. Mimi nimeenda zaidi ya mara tatu kule chini kule wakati nilipokuwa waziri wa maji. Kuna changamoto kubwa huko. Hii barabara hapo unaona rahisi, lakini ukitoka kwenda kwenye milima ni barabara ambayo ni ngumu sana. Tunafanya kilomita 25, lakini nilishaelekeza nilipokuja kwamba TANROADS waanze manunuzi kwa kipande kinachokuja. Fanyeni haraka, tusichelewe. Once akimaliza hapa, kama tunampa huyu tunamuongezea kipande kingine, kazi inaendelea. Lakini la mwisho, tumepewa dhamana kubwa. Wananchi wale wa Muze na wa hapa Sumbawanga wamesubiri barabara hii kwa miaka mingi sana. Serikali inatoa hela, wajibu wetu sisi kama wasimamizi tuisimamie barabara hii imalizike kwa viwango vilivyokubaliwa. Kama imekuwa design barabara hii kuishi miaka pengine 50, iishi miaka 50. Kwa vile na hiyo itawezekana tu kama sisi tuliopewa wajibu, kuanzia consultant ambaye sisi tumemwajiri kufanya kazi hiyo, na watu wa TANROADS na watu wengine wa mkoa, kama tutaisimamia vizuri barabara hii tutapata value for money.
Barabara ambayo inatoka hapo Ntendo kwenda Kizungu ambayo ina kilomita 25 kwa awamu hii ya kwanza, alafu itakayoanzia pale Kizungu kwenda Muze kilomita 12, nimeambiwa awamu nyingine ya pili. Ikimalizika hii barabara yote, Mheshimiwa Waziri, uchumi ambao uko bondeni huku Ziwa Rukwa ni mkubwa sana, na changamoto kubwa ni hii barabara, na kwa spidi ya mkandarasi iliyopo, mimi huwa na changamoto sana kwenye kusifia miradi. Ukiona nakwambia mradi huu unakwenda, ujue unakwenda. Kama sio mvua za tangu mwezi wa 11 mpaka leo, yawezekana hapa tungekuwa tumeshafika mbali sana. Lakini kwa kazi ambayo imeshafanyika sasa hivi ndio ile kazi nzito. Na maana hizi mvua kwa sababu zimekatika, hapa tunaanza kufanya kazi.